Naenda Kigoma, mwingine akushika, achana naye, hana akili, ataleta begi. Yaani hana akili na arudishe begi. Au wewe ndo unaniona mimi punguani. Na nikapanda gari, unajua ukiwa stendi nikanunua, yani nikaamini pale ndo nikajua stendi kuna baadhi ya vitu hauruhusiwi au hautakiwi kununua kama uvijui. Mimi nilijichanganya, nikanunua headphones pamoja na power bank. Oya, vile vitu huaga ni vizima wakiwa wanakutestia. Yaani kwa wanakutestia muziki unasikia JBL 7500. Nyie power bank anakuambia hii inajaza simu 4. Kwa kuwa ni wewe lipa 5000. Bro, gari linapoanza kuondoka, yani kama vile gari linavyoacha stendi, ndivyo muziki na biti kwenye headphone vinaachana. Yaani mwanzo wakati akutestia ilikuwa welcome to America, ding, ding, to America. Ikisha toka stendi na welcome to America. Nikasema fresh, kikubwa na mimi nimempiga kwenye power bank. Kwa kuwa power bank wakati anitestia ilikuwa na asilimia 98. Nikasema niijaze hadi 100 alafu ndo nianze kuitumia. Nimeiweka kwenye gari dakika 5 ipo low battery. Mpaka shindwa kuelewa kati ya power bank na gari nani kamchaji mwenzake? Pale ndo nikakumbuka jamaa alikuwa ananiambia bro, nakuuzia hivi utanikumbuka, huku akitabasamu. Na kweli nilimkumbuka. Au sijui kwa nini wakati wanakuuzia, yani wewe unakuwa unaona ni washamba tu, hawajui chochote. Ukishaona umepigwa ndo kumbe haya jamani majanja anatufanya mafala. Nimeyakalili, nasafiri mwakani, kusafiri tena mwaka ule. Na lile gari nimepanda ilikuwa na changamoto moja ya redio. Yaani redio iliyokuwepo mle, sio ni redio gani? Ilikuwa inashika chaneli mbili tu, ya Kiislamu na ya Wakristo. Alafu tunavyozidi kwenda inakuwa inajibadilisha kila baada ya dakika 2. Sekunde 2 inabadilika, sekunde 2 inabadilika. Kwa hiyo tulienda njia nzima tunakula mawaidha, tunakula na mahubiri, yani kwa wakati mmoja. Yaani unasikia tuna Bwana akasema inna lillahi. Ndipo Petro akasimama kwa uchungu akasema, watatu watatu tunakula sadaka. Wanafunzi walipomuona wakamwambia, Bwana, tunafunga Ramadhani, Shabani na mwezi gani? Na Rajabu. Rajabu anafungaga au Rajabu ndo anafunga? Huwezi amini nimesahau. Wewe ungeweza rudisha hela. Wewe mwenyewe hapo unajuta kukaa hapo. Sema kati ya vitu ambavyo mimi napendaga ni kukaa regular. Unajua ukiwa regular kwenye show kama hivi unakuwa una faida vitu viwili. Cha kwanza una enjoy show. Alafu cha pili unafanya utalii wa vichwa vya watu mbele. Yaani kuna mtu anasema ndio yule ni VIP ila ana kichwa kibaya. Hela kila mtu unaweza kupata muda wowote, ila duniani hamna sajali ya kichwa. Yaani ukiwa na ndonga kama yangu bro, tunakuzika nayo. Hata uwe na hela gani. Una kichogo na kichogo, tena ndio chogo ndingo. Hatari hiyo. Na duniani kote, yani nimekuja kuamini Tanzania sisi ni watu ambao tumewekeza kwenye mdomo tu na sio vitu vingine. Ndio maana dunia nzima kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia walitengeneza maroboti kwa ajili ya kufanya kazi, kurahisisha kazi. Tanzania sisi tulitengeneza roboti kwa ajili ya kuulizana maswali. Na yule roboti aliulizwa maswali hadi akapaniki. Yaani ilikuwa inafikia hatua, mambo vipi bwana, unatakaje? Watu wakaanza kuuliza maswali ambayo sio ya msingi. Robot, umesoma reproduction hata wewe. Na tushukuru Mungu yule robot aliwekewa sauti ambayo haikujulikana ni kabila gani. Ingewekwa lugha, yani sauti ambayo ingetumika kwa robot ingekuwa ni ya Waha, watu kutoka Kigoma. Isingekuwa tena mnaongea na robot, ingekuwa kama mnabishana. Unafika robot, mambo ibana hii. Poa. Robot, unaweza ukatuambia Tanzania ina mikoa mingapi? Ibana wewe naye. Kwani hauijuiga?
Ni saba au nimekosea? Ewa ni Beti Loga. Yee, mpo watatu. Yaani shida huyu ni robot ama ni ndugu yake na Ndalo? Na wasanii hawa ma DJ wa Singeli sasa hivi wanaanza kuharibu vitu vingi vya serious. Yaani sasa hivi kuna huu mtindo, kikitoka kitu, yani mtu imetoka muziki fulani au biti fulani, linachukuliwa lile linachanganywa, linakuwa kama la Singeli. Mpaka kuna baadhi ya vitu tena vimekuwa havina ladha. Unakutana nyimbo tutaonana tena, ni ya kawaida, yani ukisikia unapata feeling nipo msibani. Lakini kuna watu wakupiga tu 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 tutaona tu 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 tu. Yaani mpaka unasema unatoka upo msibani tu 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 tutaonana tena. Maskini udongo na meza yani. Hadi kwenye taarifa ya habari, mfano kuna biti hili hapa. Hili safi safi. Hapa kila mtu anajua ni taarifa ya habari. Vitu serious. Watu wa Singeli hawalioni hilo. Yaani wenyewe wanatamani taarifa ya habari ingesomwa kama Singeli. Yaani taarifa ya habari tungekuwa tunaisoma hivi. Hai mama. Karibu mpenzi mtazamaji, kabla ya habari tupate muhtasari huko Kigoma. We kumlazi, habari imechelewa tena, kumlazi. Watu wawili waandamana huko Kigoma, waiomba serikali iwasaidie sana. Wadogo kwa wadogo wametaka kusimama, yani wanaona nikiripoti kutoka Kigoma. Mimi ni Joji Mayata hapa we katika michezo na burudani. Swali la leo naomba kujua nani kati ya Simba au Yanga bingwa ni nani? Kati ya Simba au Yanga bingwa ni nani? Niwaambie, niwaeleze wanangu, niwaambie, niwaeleze, mtanipiga mpaka mniue, mimi Simba siami. Wana Simba piga makofi, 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 makofi. Nikisema ubaya unajibu ubwela. Ubaya, ubaya, ubaya. Wananchi niwaambie, niwaeleze, wananchi niwaambie, niwaeleze, GSM ameshindikana apewe timu Ulaya. Huyo Dube ameshindikana apewe